Unashtuka? Unashtuka nini sasa? Damu ya mtu haiwezi kwenda bure, na utaendelea kusumbuliwa na kila kitu kinachomhusu Kasuku. Na kama ni kweli kwa hicho ulichokuwa unakiongea hapa kuhusiana na Kasuku kusumbua, basi mimi naomba huu usumbufu uwe endelevu mpaka utakapokuwa chizi.
Wewe Kimbulu unaongea nini wewe?
Nadhani umenisikia.
Kimbulu, nitakuua. Tena nitakuua mchana kweupe. Unanielewa eh?
Niue? Hivyo unadhani unaweza ukadhulumu nafsi ya mtu ukamwaga damu isiyokuwa na hatia na wewe ukabaki kuwa salama? Na ndio maana nafsi ya Kasuku haiachi kukusumbua na itakusumbua sana wewe.
Wewe Kimbulu wewe. Wewe Kimbulu wewe. Naona unaanza kunizoea eh? Okay, subiria.
E Mwenyezi Mungu, kama kuna kitu ambacho kinamsumbua mama, basi naomba kiendelee kumsumbua mpaka pale atakapokuwa chizi kabisa, na kila mtu ajue mabaya yake.
Ladi! Ladi, nimekwambia unipeleke kwa mamangu. Kwa nini umenirudisha nyumbani? Ladi! Ladi!
Kasuku, najua ninachokifanya. Kwa sasa natakiwa uishi hapa hapa. Muda ukifika utaenda kumwona mamako.
Lakini Ladi, nimekuomba unipeleke nyumbani. Nimemisi sana mama yangu na muda mrefu sijamuona. Ninakuomba unipeleke.
Wewe Kasuku. Hivi unajua leo ni mara ya pili mimi nakusikia unaongea ongea. Ulikuwa unaongea na nani? Kwa maana kwa masikio yangu kabisa nimesikia unaita Radi. Huyo Radi yuko wapi hapa ndani? Alafu ni nani?
Hamna kaka Kamu. Labda umenisikia vibaya. Mbona mimi niko mwenyewe?
Okay. Sasa mimi nimekuja na habari njema leo. Nimemtafuta mwanasheria kwa ajili ya kusimamia kesi yako na bahati nzuri nimempata. Nimezungumza naye, amekubali kufanya kazi yako. Sawa? Na nina imani ataifanya vizuri sana kwa sababu ni mtu ambaye tunafahamiana.
Asante sana kaka Kamu. Mwenyezi Mungu akubariki katika hili. Ninakushukuru sana.
Amina. Kasuku, mimi furaha yangu, amani yangu, lakini pia nitatulia sana ikiwa kila kitu chako kitarudi kwenye miliki yako. Sawa? Sasa kwa wakati huu ngoja kwanza nikakuangalizie chakula ule.
Enda labda tuseme ndo nyota yangu hafifu, nuru ya kibantu bantu, kiwembe na fosi kuwa kisu, au labda nilipaswa nijifunze alifu.
Salome. Salome. Kwa hiyo ulitaka ujinga wako uliofanya nisikupige nikuangalie tu, uendelee kununa hivyo hivyo. Sasa sijui tutakula minuno yako humu ndani. Sasa we nuna, ukimaliza niambie nikupe pesa uende sokoni.
Unadhani mimi leo nitatoka? Yaani mimi leo siendi popote, huko sokoni utaenda mwenyewe.
Unasema nini Salome? Wewe unajisaulisha kwamba mimi natafutwa.
Blonde, mimi naendaje sokoni? Hapa nilipo mwili wangu wote unaniuma, sura yangu tu ndio imenusurika. Mimi siendi popote pale.
Yaani mwanamke bwana, sijui ni kiumbe cha aina gani. Kwa hiyo huo uchafu wako wote uliofanya, ulitaka uje hapa nyumbani kusifie, si ndio?
Brown, hivyo una uhakika gani kama mimi nimefanya?
Si hiyo perfume inayonuka ndani ya mwili wako. Alafu isitoshe, mimi sina perfume kama hiyo.
Sasa una uhakika gani kama mimi nimefanya hicho ambacho unakihisi wewe?
Nasikia harufu, tena harufu za kijinga. Na ulivyokuwa mshezi, hata huko ulikotoka hujaoga.
Basi dadi, si ungeniuliza? Yaani kumbe shida yote hiyo ni perfume tu. Mimi nimekutana na rafiki yangu akanikumbatia. Ona sasa umeniumiza tu bure mpaka mimi sasa hivi mwili wote unaniuma.
Sasa kwa nini usingeniambia mapema?
Sasa mimi nilikuwa unanifokea, mimi nilikuwa unanitisha, nilikuwa naogopa.
Pole sana kipenzi changu.
Sitaki.
Tabasamu basi kidogo.
Na mimi baadaye lazima nikurudishie.
Waidoni, karibu. Hapa ndo nyumbani kwetu.
Ah, asante, nashukuru sana kupafahamu.
Karibu basi mpaka ndani.
Angel, mimi siwezi kuingia ndani kwa leo. Ila wakati mwingine nitaingia mpaka ndani. Leo acha tu niwahi nyumbani.
Jamani Waidoni, tumetoka huko kote nikiwa na furaha. Tunafika hapa unataka kunikwaza.
Wala mimi sina sababu ya kuharibu furaha yako. Lakini tu siko sawa na hata mwenyewe unafahamu hilo.
Sawa, ila Waidoni, siku ukiwa kwenye hali yako ya kawaida, naomba basi uniambie, maana kuna jambo la muhimu sana nataka tuzungumze.
Usijali, nitakwambia. Lakini kwani kuna kitu gani? Mbona nitia hofu sana?
Hamna, siku ukiniambia upo sawa, mimi nitakwambia tu.
Sawa. Basi acha mimi niwahi nyumbani.
Haya, bye. Yaani sijui kwa nini nikiwa naye karibu napata furaha sana. Bila shaka huu ni upendo wangu kwake. Ila itabidi tu nimwambie ukweli.
Amba, I'm sorry, nimekuchelewesha sana.
Hapana kama usijali.
Nimeitikia wito.
Kama nimeifuatilia vizuri sana kesi yako. Ila kwa upande wangu mimi naona haina ugumu sana kivile. Lakini sasa nina sharti juu yako.
Amba, masharti gani tena? Wakati mimi nimekwambia niko tayari kutoa kiasi chochote cha pesa, mradi tu jambo liishe.
Unaonekana una umuhimu sana na hii kesi, na ndio maana upo tayari kunipa kiasi chochote cha pesa. Kama na hii kesi mimi ndo nimeshikilia. Kwa hiyo mimi ndo muamuzi wa yote. Ushinde au ushindwe.
Sawa, mimi hayo yote nimekuelewa na wala sina pingamizi katika hilo. Yaani niko hapa kusikiliza hilo sharti. Umeniambia kuna sharti, hebu niambie basi.
Unatakiwa kulala na mimi.
Ha?
Sihitaji pesa kutoka kwako. Mimi ninachokihitaji ni kulala na wewe tu na kuhakikishia kama huyo mtoto mali zake zote zitarudi mikononi mwake. Na kuanzia muda huu na kuacha ujifikirie, isipite leo.
Basi Jesani hilo dila likamilishe basi. Maana mimi sina hela. Yaani hiyo issue mimi ndio naitegemea hiyo. Na nikipata pesa watanitambua. Yaani nitazitumia vibaya hizo hela mpaka watakoma. Kumbe uko nyumbani ndio unapendeza kiasi hichi.
Ndio maana yake sifa ya mwanamke kupendeza.
Ila kupendeza. Alafu unaniambia jina lako unaitwa nani vile?
Samundu, kila ukutana na mimi unaniuliza jina tu. Aya, naitwa Macho.
Nimekumbuka. Ila kusema kweli Macho ni mtoto mzuri sana.
Kweli eh?
Kweli, hususan macho yako mimi nikiangaliaga ndio ananimaliza kabisa nguvu mimi.
Lakini mbona hata na wewe ni handsome pia?
Ila mimi kuniita handsome hata sishangai kwa sababu ndo najijua jinsi nilivyo. Alafu mbona umekuja kijiweni? Shida nini? Maana sio kawaida yako.
Ndiyo, na bora hata nilipokukuta wewe mwenyewe.
Kwani ungemkuta Jason kungekuwa na shida gani?
Yaani mimi nilikuwa nataka nikukute wewe mwenyewe.
Haya, nakusikiliza.
Kusema kweli Samundu, tangu siku ya kwanza nilipokuona, kuna vitu vilinivutia sana kutoka kwako. Na kila ninapozidi kukufikiria, nabakia tu nikitabasamu. Samundu, naomba unipe nafasi ndani ya moyo wako. Hivyo sina budi kukwambia nakupenda. Nakupenda Samundu.
Mama yangu, leo mwanaume natongozwa na mwanamke. Sasa basi sijui nifanyaje? Sijui ning'ate kucha ama niangalie juu. Nifundishe basi.
Samundu una vituko we. Mwenzako nipo serious eti.
Hata mimi nipo serious. Sasa unafikiri ni jambo la kawaida mwanamke kumtongoza mwanaume? Hili jambo zito bwana.
Sawa basi.
Naomba uzisikilize hisia zangu juu yako.
Nisikize macho nikwambie. Mimi nitakuwa mjinga na mpumbavu nikikukatalia mwanamke mzuri kama wewe. Ila kinachonifikisha ni kitu kimoja. Jesena akishajua mahusiano yetu mimi na wewe, inafikiri itakuwaje? Maana yule Jesena ana wivu sana. Alafu ukiangalia mimi yule ni rafiki yangu. Tunaelewana sana.
Mimi yule simtaki. Na hata moyoni mwangu hayupo kabisa.
Basi mimi ninavyoona inabidi ajue. Maana mimi mapenzi ya kujificha ficha mimi hata siyawezi. Mimi mapenzi yangu napenda kujiachia bwana. Kama kuku, kujificha ficha kama jambazi ndo nini? Mimi ya mambo hata siyapendi.
Ila Samundu una vituko. Basi wewe utamwambia.
Sawa, nikimwambia nitakujulisha.
Aya, bye kaka handsome.
Haya, kwa hiyo huku unaenda wapi kwani?
Mimi kuna sehemu naenda, lakini sijui nikirudi nitakukuta.
Ah, mimi kuhusu kunikuta hapa hamna hata shida. Mimi hapa muda wote utanikuta. Unajua hii ndo maskani yetu hii.
Ah, sawa, bye Mr. Handsome.
Haya. Balaa zito. Kweli maisha yanabadilika. Yaani mimi zamani Samundu nilikuwa tunatoka na wanawake wenye vipele, sasa hivi natongozwa na mtoto mkali kiasi kile. Ah, kweli Mungu umeniona. Na nitatamba na ule mtoto mpaka watakoma. Mtoto rangi moja bwana.
Asante.
Hii ni sumu ambayo ulikuwa unahitaji. Lakini sisteri, unaenda kumuoa nani?
Kibangule, mengine hayakuhusu. Hebu fuata habari zako basi.
Sawa, mengine yanihusu. Lakini kumbuka hiyo ni sumu. Na kwa jinsi ulivyochanganyikiwa, unaweza ukajiua wewe mwenyewe.
Kwa nini nimechanganyikiwa nimevua nguo? Yaani mbona natembea tu utupu barabarani, si ndio? Nisikize nikwambie Kibangule. Yaani mimi hata nikijiua mwenyewe, wewe haikuhusu. Wewe ni nani yangu? Babangu, mamangu, ukoo wangu au una undugu wote na mimi? Umeniletea nilichokuwa nakitaka, unaweza ukaenda. Acha kufuatilia mambo yangu.
Sawa. Lakini kumbuka, kwenye kufanya jambo lolote lile kwenye maisha kuna matokeo mawili. Kuna matokeo mazuri na mabaya.
Unataka kusema nini?
Nikutakie matokeo mazuri.
Yaani sumu ni kwa ajili ya kumuua Kimbulu. Maana yeye anajifanya na kimbelembele sana. Sasa ngoja afe na kimbelembele chake. Aende akafanyie kimbelembele chake huko kuzimu.
We kaka, unafanya nini hapa? We ni mwizi eh? Sasa ngoja. Danjogo! Danjogo!
Kwani kuna Nini?
Danjugu, huyu kaka nimemkuta hapa. Inavyoonekana ni mwizi.
Huyu ni kakaangu.
Kakako? Kwa hiyo Danjugu, siku zote unaniambia mimi ni wifi yako. Sijui na kakako anataka kuoa, kumbe kakako mwenyewe ndo huyu.
Ndio Kimbulu.
Njugu, yaani ungejua ni jinsi gani namchukia huyu kaka.
Lakini Kimbulu,
Hey! Sijaongea na wewe.
Najua unanichukia. Na nikikuuliza sababu gani inayokufanya mpaka unichukie, sidhani kama utanipa majibu sahihi. Ngoja nikwambie kitu Kimbulu. Kama upendo wangu kwako ndio sababu inayokufanya wewe mpaka unichukie, nipo tayari unichukie mpaka mwisho wa uhai wangu. Naomba uniamini japo kidogo tu Kimbulu. Unipe kazi ya kujenga moyo wako ili unipende.
Kimbulu! Kimbulu!
Mwache tu.
Kaka, pale kazi unayo.
Ndio hivyo. Acha nipambane tu Danjugu. Maana moyo wangu ndio ushampenda.
Haya sawa, mi yangu macho.
Jesani, ulikutana na ule mtoto? Maana ile furaha uliokuja nayo bila shaka mchongo umefanikiwa.
Ah, yule demu nilikutana naye ndio, lakini sikufanikiwa kwenda nyumbani kwake.
Kwa nini sasa?
Wewe hujui tu ndugu yangu, nilimlazimisha sana sana twende nyumbani kwake, lakini alikataa. Mwisho wake akapindua akasema twende loji.
Loji? Kwa hiyo vipi, ulifanikiwa kupiga?
Samundu, mimi sio nyoka wa maonyesho bro. Mimi ni nyoka wa porini aina ya Black Mamba na sumu kali sana, alafu nina meno na ng'ata. Hivi unadhani sungura akijipendekeza mbele yangu nitamwacha salama? Sasa yule dem ndo sungura mwenyewe na tayari nishamgonga.
Da, kwani mwanangu wewe bwege. Yaani mimi nimekutanisha na yule mwanamke ili mradi upajue kwake. Sasa mwisho siku naenda loji. Sasa loji huko kumekusaidia nini? Pumbavu kweli wewe. Wewe ni una akili Jesani.
Sasa mwanangu hapo sichokielewa wewe nini? Kwani si nimekwambia nimemlazimisha twende kwake kakataa. Ndio mwisho wake tukaenda loji. Sasa hapo mimi kosa langu nini?
Ah, sasa na usinipandishie sauti bwana. Sasa kufanya ndugu yangu hapo, fanya juu chini, tupajue kwake. Ndugu yangu ile pesa bwana. Maisha yenyewe ndio unayaona haya. Jua linazidi kuwaka. Tutadhalilika, umri unaenda. Hatujaacha urithi.
Hayo ndo maneno ya kuongea. Sio unakuwa unalopoka lopoka tu. Haipendezi kwa mtoto wa kiume. Nye vipi, kuna nini kinaendelea? Mbona siwaelewi? Yaani mnakumbatiana hadharani, mnapigana mabusu. Vipi?
Wewe usichoelewa hapa kitu gani? Tena naomba unisikilize. Siwezi kuwa na mwanaume malaya kama wewe. Kila kona una mwanamke wewe tu. Hivyo siwezi kuwa na wewe.
Ah, kwa ndo ukaamua sasa uniunganishe mimi na rafiki yangu eh. Yaani utuchanganye. Samundu, kuna kitu gani mbona sielewi mwanangu?
Kusema kweli utanionea tu. Mimi mwenyewe hata sielewi kama wewe. Najikuta tu kanikumbatia. Sijui ana sumanku.
Mimi nilijua tu Samundu, huyu dem ni malaya kinoma. Sema sikia nikwambie kitu ambacho huenda ukifahamu. We ni kama mfano wa barabara ambayo ina shimo dogo katikati. Magari hayaliogopi shimo hilo, huwa yanapita. Lakini kadri yanavyozidi kupita, shimo lile linazidi kuwa kubwa na kuongezeka upana. Na likishakuwa kubwa zaidi, magari utaona yanaanza kukwepa shimo lile. Kuwa makini, maana hii haihusiani na barabara wala magari. Inahusiana na mwanamke malaya kama wewe, shamba.
Wewe macho, sikia nikwambie. Yule Jesani ninadili naye. Sasa alivyoondoka vile amekasirika, naweza mdili lenyewe nikalikosa. Sasa acha nikamfuate kwanza ni kijambo sawa. Umenisikiza mtoto mzuri? Mimi na wewe tutakutana baadaye. Sawa? Alafu akuchafua pole.
Kaka Kami.
Naam, Kasuku.
Vipi kuhusiana na wewe mwanasheria wako? Mmefikia wapi?
Tumefikia kwenye hatua nzuri kabisa. Na kila kitu kinaendelea vizuri kama tulivyopanga. Wala usijali Kasuku.
Nitafurahi sana kama tukishinda hii kesi.
Da. Ama kweli safari hii kama nimepatikana. Hii sharti la Amba mbona ni gumu sana kwa upande wangu. Na mbaya zaidi sasa, nimeshamhakikishia Kasuku kwamba mali zake zote zitarudi upande wake. Sina jinsi. Acha tu nikubali kwenda kulala na Amba kama alivyosema, ili aweze kumsaidia Kasuku, mali zake zirudi, pia huyu mtoto aweze kufurahi na ishi kwa amani.
Kaka Kami, yaani tukishinda hii kesi ninaweza nikakupata zawadi ya pipi. Siwezi kukuacha hivi hivi.
Sawa, tajitahidi.
Ina maana Kasuku alikuwa na pete kwenye mfuko wake wa nguo? Mbona sijawahi kumuona akivaa?
Usivae pete.
Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, adhabu zitaisha lini? Kupigwa pigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha, mimi nivune upweke, mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike, natamani ningekuwa na babangu mkono anishike, Natamani sauti yangu ya unyonge walipoifike, natamani walipolala wao na mimi wanizike.
Mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima.
Tazama, tazama, tazama nayopitia, napigwa, natukanwa, sio siri.